Nzuri tunakutana na Dr. Sheikh Sharifu Firdausi, anapatikana maeneo ya Kongowe, kituo cha dua hapa. Ukishuka muulizie tu nataka kushuka kituo cha dua, utashushwa kituo hiki cha dua ambacho sio kingine kinafahamika kama Firdausi Dua Center, ambacho kinaongozwa na Dr. Sheikh Sharifu Firdausi Al-Kadili. Leo nimeandaa mada nzuri na utaifurahia na utaenjoy na utajifunza vingi kama ukipata mazingatio yale ambayo anakuambia uyafate. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Uhayikum bitahiyati lislam tahiyatul aman wa hiya salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefurahi sana kukusalimieni tena mara ya pili kwa sababu salamu ni amani. Na awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana Rabbul Izzatu Salam kwa neema nyingi ambazo anatuneemesha, neema ambazo hazihesabiki na wala hatuwezi kuzihesabu. Lakini swala na nyingi zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi matumaini yangu mnaonitizama kwa muda huu, kwa time hii, na matumaini makubwa kwamba nyote ni bukheri wa afya. Wale ambao wametatadhika na maradhi, waliokuwa na maradhi, waliokuwa na mitihani, Mwenyezi Mungu akawaponyeshe, na waliokuwa mausarini. Leo ni siku maalum ambao tumeandaa mada maalum. Leo nahitaji uniazime temu yako. Natamania kusema na wale ambao wana changamoto ya uzazi. Changamoto ya nini? Ya uzazi. Wewe ambaye unatatadhika, umeteseka kwa muda mrefu, hebu niazime muda wako na chukue time ya kuweza kuisikiliza video hii. Tafadhali usikimbize, kwani hakika uzazi ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu uzazi. Leo kimekuwa ni kilio kikubwa sana. Wengine imefikia pahala wanadhalaulika, imefikia pahala kukosa ni uzazi, imekuwa ni bakora ya kuwachapa ati kwa sababu hawana uzazi. Nielewe na unisikilize, kwani hakika hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ambao umekata tamaa na muda mrefu, una miaka 20, una miaka 30, una mwaka wa 10, una mwaka wa 5, una mwaka wa 4, una mwaka wa 5 katika ndoa yako hujapata ni uzazi. Kwa nini usipate uzazi? Zipo changamoto na wala hutakiwi wewe kukata tamaa. Ushatumia dawa nyingi sana, dawa chungu, dawa tamu, dawa za kukoroga katika uji, dawa za mizizi, dawa za mafusho, dawa za kujipaka, mpaka wengine imefikia pahala wamekwenda kwa waganga wa kishirikina, wakaambiwa ili wapate uzazi lazima waingiliwe, ipatikane seksi, kwamba mtu anapaka dawa katika sehemu yake ya siri, alafu anakuingiza, anakuambia kwamba utapata mtoto, na kwa kuwa wewe una haja ya uzazi unakubali. Allahu akbar! Hakika madhaifu ya kutopata mtoto imekuwa ni bakora ya kuweza kuchapwa. Nini nakusudia kusema? Nakusudia kusema kwamba wewe hutakiwi kukata tamaa. Rejea ndani ya Qur'ani, utamsoma Nabiullahu Ibrahim. Ibrahim aliyoteseka baba yake Nabiullahu baba yetu Ibrahim aliyemzaa na Nabiullahu Ismail, ameteseka ndani ya miaka mingi sana. Hebu rejea ndani ya Qur'ani, utakuta maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya faraja, maneno kwa wale waliokata tamaa, wanaoteseka. Utakuta Allah subhanahu wa subhana anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Mungu anayeitwa Allah yuko pamoja na wale ambao wanavuta subra.
Mungu yupo pamoja na wale wenye kusubiri. Tutakiwa tumtegemee yeye Allah, lakini tusiishie tu kumtegemea kwamba wewe unamuomba Mungu akupe mtoto hali ya kuwa hauna ndoa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Inawezekana ukaomba mtoto hauna ndoa, alafu asubuhi unaamka unasikia mtoto analia uvunguni. Huyu mtoto utamchukua? Huwezi ukamchukua. Kwa nini usimchukue hali ya kuwa mtoto huyo umemuomba wewe? Na kusudia kusema kwamba lazima ipatikane mume na mke, lifanyike tendo la ndoa, ipatikane seksi. Baada ya hapo utumie dawa, ategemewe Allah bila asbabi, ategemewe Allah ziwepo na asbabi. Wewe ambaye unateseka na uzazi, tafadhali hebu nipe muda wako wa kuweza kunisikiliza.
Alizaliwa akiwa na karama, kipaji chake ni cha kipekee. Akiwa na umri wa miaka 2 alifanya miujiza, aliomba dua na kujibiwa hapo kwa hapo. Ni kijana wa Kitanzania na fahari ya Watanzania. Kwa sasa amekuwa ni tishio na gumzo ndani ya Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla.
Jina lake anaitwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, kiboko ya majini na wachawi, au mume wa wachawi wote wote duniani.
Hili linakuwa ni la hali, nitazungumzia kwa hali mbili. Hali ya kwanza ni kibiolojia. Ndio sisi kwa tiba zetu za asili tunaamini kwamba kuna maradhi ya kawaida na maradhi ambayo si ya kawaida. Kuna maradhi ya kawaida ambayo maradhi haya ukienda katika mahospitali ya aina yoyote, ukienda katika hospitali yoyote maradhi haya yanatibika. Lakini kuna maradhi hauwezi ukayatibu katika hospitali. Huwezi ukaenda kwa daktari ukamwambia mimi sisikii hamu ya tendo la ndoa. Huwezi ukaenda kwa daktari ukamwambia mimi naota nafanya tendo la ndoa, mimi naota nazaa, naota nafanya tendo la ndoa, naota mniko na mtoto namnyonyesha ni maziwa. Hizi ni hali lazima ugeukie upande wa pili. Wengi ambao walikuwa wamekata tamaa ya uzazi walipokutana na mimi, imekuwa ni baraka, imekuwa ni sababu ya tiba na visomo ambavyo tunavitoa na madawa ambayo tunayatoa, imekuwa ni baraka, wengi wamepata mtoto. Nataka nikwambie nina wakina mama wengi sana ambao wamepata watoto, mpaka zawadi ya kunilipa kaambia, Sharif, tukizaa watoto tutawaita jina lako Sharif Firdaus. Niko na Firdaus wengi sana, niko na watoto wengi sana alhamdulillah.
Watoto wengi.
Sana wakina Firdaus wamezaliwa wengi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie. Hakika hii ni athari iliyokuwa ni mzuri kabisa. Kwa hiyo kwa hali ya kibiolojia inawezekana mtu apati mimba kwa sababu ya uvimbe. Uvimbe katika mirija ya uzazi au uvimbe katika tumbo. Lakini pia homoni kutokuwa balance, homoni kutokuwa sawa, tunasema kwamba hii inakuwa ni hali ya kibiolojia na fungus. Unakuta mtu ana fungus sugu, ana UTI sugu. Kwa hiyo ukiwa na fungus sugu, una uvimbe, una kansa, una pressure, una kisukari, si rahisi kupata mimba. Lakini kuna vifungo vya kichawi. Kuna watu walipotelewa, na hapa unisikilize vizuri. Kuna watu walipotelewa na nguo zao za ndani. Mama mmoja anatoka Kigamboni anasema, Sharifu, mimi ninateseka na uzazi, lakini katika nyumba niliyopanga wanakuja panya wana ila sehemu ya nguo ya siri kwenye nguo ya ndani, underwear. Wanakuja paka wanakula pale. Huu ni mtihani Sheikh. Wanatafuta ile sehemu ya pale mbele, wanauma pale pap. Panya gani hao? Panya ya kutumwa. Lakini mwingine akwambia, Sharif, mimi nina mwaka sijapata period yangu. Sasa wewe una mwaka hujapata period, hutumii sindano, hutumii vidonge, hutumii kitu chochote cha kuzuia mimba, hutumii kinga hizi condom na vitu vingine. Vipi unakosa kupata mimba? Mama mmoja Anatoka katika ardhi ya Tegeta. Alikuja hapa akasema, Sharif, mimi nina changamoto ya kutopata period lakini sipati mimba. Nimemzaa mtoto mmoja ana age ya miaka 25, mpaka leo sipati mtoto. Ipo unakuta mtu tayari kishazaa mtoto mmoja wawili, lakini toka amezaa wawili hao uzazi umekwisha. Sasa yule mama alipokuja nikampa dawa ya Mirihpod, dawa ya chango ambayo nitakuelezea baadaye. Hii dawa unayoiona nikampa dozi chupa 3, lakini pia nikampa fusho hili hapa, fusho la maajabu. Nikamwambia fusho hili awe anajipaka, nikampa na maji, nipe maji hapo na mafuta hayo. Nikampa maji ya dua ya Fathul Jasadi, haya maji ya kombe. Hili ni kombe ambalo limefanyiwa aya za Qur'ani. Lakini pia nikampa mafuta haya ya panguso, unaona dozi hiyo niliyompa. Lakini pia nikampa mizizi ya aina 7. Hapa nauzungumzia mzizi wa mkunazi, mzizi wa mkundekunde, mzizi wa mkomamanga, mzizi wa mtopetope, mzizi wa liogaimba na mzizi wa mbaazi. Mizizi 7 hiyo. Lakini pia katika mizizi hiyo nikachanganya na unga wa habauti sauda. Nikamwambia katumie mafuta haya, utakuwa unapaka tundu 7 kabla hujalala usiku. Haya mafuta yatumie kuyapaka mwili mzima. Lakini pia maji haya yatumie kunywa robo kikombe asubuhi na robo kikombe jioni. Lakini fusho hili tia katika maji ya uvuguvugu utumie kukoga asubuhi na jioni, ila sab'atu ayyam, ndani ya siku 7. Lakini kamueleza dawa ya Mirihpod, dawa iliyokuwa na mchanganyiko wa dawa takriban 35. Hapa nauzungumzia uwatu, nazungumzia unga wa mkunazi, unga waliogaimba, unga wa mkumbi, unga wa haba sauda, dawa mbalimbali hii. Nikamwambia robo ya chupa hii tia katika robo rita ya asali. Robo rita ya asali tumia kunywa kijiko kimoja asubuhi na jioni. Lakini nikamwambia nusu iliyobaki katika chupa hii tumia kukoroga katika uji, kimimina kilichokuwa kizito. Koroga robo kijiko kutwa mara mbili ila sab'atu ayamu, ndani ya siku 7, kwa idhini yake Allah jalla fi ula. Allahu akbar. Allah ambaye ameteremsha Qur'ani kuwa ni shifaa, Allah ambaye ametuelekeza namna gani kupitia Bwana Mtume Muhammad sallam. Miti hii Allah ametuelekeza watu watumie miti shamba. Hii inaitwa natural medicine, dawa zilizokuwa za asili, na ndivyo tunavyotakikana tule kiasili na tutibiwe kiasili, kwa sababu sisi ni natural body, lazima tutumie natural medicine and natural food na vyakula vilivyokuwa natural. Mama alivyotumia dawa hizi, siku ya 6 ameanza kuingia period yake, lakini period yake ilikuwa ya maajabu. Maajabu, maajabu gani? Wahitaji kufahamu maajabu yaliyokuwa ni makubwa sana. Hebu pata tangazo kidogo, alafu biidhnillah tabaraka wa taala nitakwambia madha hadatha wa madha jara. Nitakuelekeza ikripu ya
Sharifu Firdaus Al-Kadri, kiboko ya majini na wachawi, na ni mume wa wachawi wote duniani. Yupo Mbagala Kongowe kwa Mkorea, jijini Dar es Salaam. Hapo ndipo kinapopatikana kituo cha dua na tiba, na pia dokta ana nafasi ya kuonana na mtu mmoja mmoja. Kwa msaada zaidi piga simu namba 0689 36 01 48 au tembelea katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram. Anatumia jina moja tu, Sheikh Firdaus, na pia anapatikana katika akaunti ya YouTube kwa jina moja tu, Firdaus TV. Hapo ndipo utakapopata habari zaidi. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
fanikiwa shekhe, watu wanazaa, watu wanapata watoto, watu wanapata ada zao, yani changamoto ya uzazi inaisha, uwezekano upo, sababu kadari zote za Mwenyezi Mungu zinabatilisha na dua.
Ushafanyiwa visomo vingi vya ruqya, nataka nikwambie si kila maradhi yanayotibiwa na Qur'ani. Kuna majini wanajua Qur'ani, wanaweza kuisoma Qur'ani. Hizi ndoto unazoziota wewe, unaingiliwa, unafanya tendo la ndoa, unaota unakimbizwa, unaota unazaa, unaota unanyonyesha, unaota manyoka, unaota nyoka mweusi, nyoka al-aswad, unaota unagombana, unaota mimba zinaharibika, unaota unajifungua, unaota unajifungua kwa operation, unaota makabrini, huwezi ukapata mtoto. Nguvu za kiume, wengi wanajua nguvu za kiume tu, lakini pia hata wanawake hawana nguvu za kike. Nakuta mwanamke hawezi kuperform tendo la ndoa, akiingiliwa ile ikifika muda tendo la ndoa anapata maumivu kana kwamba ni mtoto mdogo. Yaani unakuta ndio kama kwamba ndio kwanza siku ya kwanza anaanza tendo la ndoa, anapata maumivu balaa sana. Lile tendo la ndoa halitamani, yani kutofanya kwake tendo la ndoa anapata salama. Kuna wengine wamerogwa, yani wakiingiliwa tu zinatoka damu. Yani akiingia kwenye sex damu zinatoka. Njoo utibiwe. Mwingine unakuta akiingia katika siku zake anatokwa na harufu mbaya kama vile amembeba panya. Fungus hazisikii. Sehemu za siri zimeoza oza. Wewe umerogwa, wewe ulitembea na mume wa mtu. Njoo tukuelekeze namna gani ya kuweza kukusaidia. Tatizo la uzazi linawezekana sana sana. Mimi niseme kwamba upande wa kiume, upande wa kike walikuwa na matatizo ya uzazi waje. Umeteseka na uvimbe, umekwenda usarini sana, njoo, njoo, njoo. Hakika dawa zetu hizi kila aliyozitumia ametoa majibu yaliyokuwa ni mazuri. Kama una swali, tuma comment yako itasomwa. Upo mkoa gani unataka dawa za uzazi? Namba ya WhatsApp ni hiyo inayopita hapo. Tutakuelekeza namna gani utakazoweza kupata uzazi.
Kwa hiyo Shehe, watu wengi wakiwa mtu anapata sasa anataka kupata dalili kwamba yeye amefungwa kizazi, ukiachana na hizo dalili za muda mrefu kwamba apati period kwa muda mrefu, viashiria gani vinaonyesha kwamba huyu mtu sasa hivi anaelekea katika kufungwa na wachawi, wanaenda kuhitimisha?
Ni kwamba unapopata periodi zako hazipo kwenye mpangilio, lakini wewe unaota unanyonyesha, unaota unazaa, unaota unafanya tendo la ndoa. Hizi ni miongoni mwa dalili ambazo zitakuonesha kwamba wewe huwezi ukapata mimba au mimba inaharibika. Hizi ni dalili za kishirikina za wachawi ambao kwamba wewe wamekufunga. Kwa hiyo fanzarka sana, tumia time hii, chukua fursa hii uje tuweze kukuangaikia, na Mwenyezi Mungu atatia shifaa, atatia baraka, kila kitu kitakuwa katika hali na hali yake.
Naam, inshallah. Shehe amezungumza hivyo. Najua una maswali mengi ya kumuuliza Dr. Sheikh Sharifu Firdausi. Usisite kutuma komenti yako, lakini pia unaweza kumtafuta kwa nambari za simu ambazo zinapita katika skrini yako katika mitandao ya kijamii mbalimbali. Kumbuka Sheikh Sharifu Firdausi ameanza kutibia maradhi mbalimbali ya kijini, ya kichawi, aina yote ya ushirikina. Shehe yuko vizuri, anatibu. Shehe, una kitu gani cha kuambia watazamaji wako? Najua watakuwa na maswali mengi, tutakuja kuwajibu maswali yao
Kata tu rekodi nyingine.
katika rekodi nyingine.